Katika Ufunuo 13 inatahadharisha ya kwamba enyi watu wa dunia ya mwisho, enyi watu wa nyakati za leo, nami nasimama kwenu kuambia kama neno linavyosema ya kwamba shetani muda huu anafanya ishara na maajabu, anafanya miujiza na maajabu. Sikilizeni, kuongezeka kwa makanisa sio ishara ya kwamba wokovu umefika, sio ishara ya kwamba wote wanafundisha kweli ya Bwana, sio ishara ya kwamba kote wanafundisha katika kweli ya Biblia, na sio ishara ya kwamba watu wote wanapona kwa njia ya jina la Yesu, na sio ishara ya kwamba hapo panapotendeka miujiza ya kwamba kunahusika nguvu ya Mungu. Nazidi kuzungumza sana, kurudia na kurudia. Yapo mambo mengi ambayo sijaanza kuyazungumza, nitaendelea kuyazungumza. Endelea kufuatilia katika channel hii. Sikiliza, uragai anayofanya ni miujiza. Watu wengi, nikizungumzia pale Nigeria kuna watumishi wengi shetani amepandikiza, na pale Nigeria kuna kitovu kikubwa, kitovu kikubwa sana cha mawakala wa shetani ambao wamevaa vazi la kinabii, wamevaa vazi la kitume, wamevaa vazi la kichungaji, maprofet pale Nigeria ni hatari. Na kila nchi, sikiliza nikwambie, kila nchi ameinua manabii wake, kila nchi ametandaza manabii wake, kila taifa amechukua watu akawateua na akawapatia nguvu. Nisikilize, na kazi anayoifanya anawaingizia nguvu, uwezo, mamlaka na ufanisi mzuri na mvuto mkubwa, ili wanaposimama wavutie, ili wanaposimama waonekane kwamba ni wana wa nuru, ili wanaposimama waonekane kwamba ni watumishi. Natoa tahadhari watu walioko pale Nigeria, mnapoona miujiza pale kwa Bushiri, sikiliza, bado nazungumza ya kwamba bado huyo sio nabii wa Bwana, sio nabii wa Bwana kwa mujibu wa Biblia. Sina muda wa kuelezea, lakini nataka nikutahadharishie hapo. Lakini pia nimetoa tahadhari sana hapa Tanzania ya kwamba kuweni makini sana hii miujiza inayofanyika kwa Mwamposa. Nimezungumza sana hiyo swali. Hiyo sio ishara ya kwamba hapo kuna Mungu. Hiyo sio ishara. Hiyo sio ishara ya kukuaminisha kwamba kwa Mwamposa kunafanya miujiza ya Mungu. Sio ishara. Sio ishara hiyo miujiza, sio kwamba hapo ndipo kuna Mungu kinachotendeka. Natoa tahadhari, nimezungumza sana, wapo manabii wengi. Aya, nazungumza. Mpenzi mtazamaji wangu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo ulipo katika bara la Ulaya, marafiki zangu mlioko Marekani, Mungu awabariki sana. Marafiki zangu mlio katika mabara ya Afrika, Mungu awabariki sana. Ni yule yule mtumishi wako, mtumwa wako, ni mwinjilisti Pascal Cassian ambaye anayekuletea vipindi vya mafundisho katika nyakati za mwisho, ambapo Yesu Kristo ameendelea kunguruma katika channel hii akipaza sauti, maana yeye anakuja na mawingu, akinitumia kama chombo chake katika majira ambayo yaliyopo ambayo ya mwisho, akiniambia niendelee kuipaza sauti kwa mataifa ya kwamba yeye anakuja. Rafiki yangu, nikwambie kwamba shetani ameinua kila mbinu, shetani ameinua kila makanisa, makanisa amefanya mengi na ameinua watumishi wake kwa lengo la kuwatapeli ama kuwanyakua watu wasije kuona uzima wa milele. Na makanisa mengi ameyainua, na makanisa mengi ya fedha zimejenga makanisa mbalimbali. Watu wameendelea kuikusanyika kuingia kwenye mtego wa giza. Lakini wewe ambaye umeendelea kufuatilia channel hii kila siku, mambo ambayo Yesu amenituma niendelee kuyafundisha na kuyatoa, kuyafunua mambo ambayo yametupiliwa mbali na watu wanadhania kwamba wataokolewa hivi hivi pasipo kujali Kujifunza. Rafiki yangu, nataka nikwambie, kila kunapopambazuka usiache isipite siku bila kuingia kwenye channel hii. Lakini pia kazi unatakiwa kufanya, kama huja subscribe, subscribe pale. Lakini pia unaweza ukatumia linki. Jitahidi wewe uwe mhubiri, uwe mhubiri. Tuma hiyo linki kwa watu wengine, tumia hayo masomo kwa watu wengine wapate kufunguliwa na wao wa subscribe, wajiunganishe katika hii channel. Channel hii imeendelea kukomboa maelfu na maelfu duniani. Shuhuda mbalimbali, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, watu wanatoka katika vifungo vya kutokujua kweli ya Bwana. Neno la Bwana linasema neno litakapoingia ndani yako litakuweka huru, na huru hiyo itakuwa sio huru tu, itakuwa huru kweli kweli. Na watu wameendelea kuwekwa huru. Unajua, unapowekwa huru maana yake unawekwa huru kwa njia ya neno, maana yake umepata ukombozi. Neno la Bwana ni upanga ukatao. Maana yake ni kwamba kama neno la Bwana litakapoingia ndani yako hautateswa na magonjwa. Ukishaijua kweli ya Bwana, magonjwa yatakuachia. Ukishaijua kweli ya Bwana, shida zitaonekana kwako za kawaida, kwa sababu ndani yako kutakuwepo na upanga wa neno la Bwana. Neno la Bwana linamweka mtu huru. Kwa hiyo channel hii imeendelea kuwafanya watu wawe huru, mataifa kwa mataifa. Nipende kukualika rafiki yangu, wewe ambaye unayenitazama, nikusisitize ya kwamba endelea kuchangia huduma hii, endelea kusimama pamoja na huduma hii. Ninajua ya kwamba majira tuliyonayo ni majira ambayo shetani anajitahidi kubana uchumi kwa watumishi wa Mungu. Tena watu ambao tumechagua njia nyembamba, tunatumika kwa machozi, tunatumika kwa tabu. Lakini nataka nikwambie kwamba pamoja na kwamba ndo silaha anayoitumia ili kusudi tumsujudu, ili kusudi tumwabudu, maana atabana uchumi kwa watumishi wa Mungu, atabana uchumi kwa watu wanaohubiri kweli, atawafanya waishi katika maisha magumu. Lakini sikiliza, wewe ambaye una nia ya kumtumikia Kristo, namba za kuchangia hii huduma, za kuwezesha hii huduma, kwa sababu huduma ya nyakati za leo sio kama ya zamani. Ya nyakati za sasa hivi inaendeshwa kwa njia ya pesa, kila kitu ni pesa. Mahubiri haya yote tunayoyaona tunayarusha kwa njia ya mitandao, ni fedha zinatumika, fedha zinatumika. Rafiki yangu, nataka nikwambie, unapoona hapa ni fedha zinatumika kusambaza mahubiri haya, fedha zinatumika. Na wewe uliyeko Marekani ubarikiwe kwa sadaka yako, Mungu akukumbuke. Kwa hiyo usiache kuchangia huduma hii, simama katika huduma hii, maana yake kupitia sadaka yako ambayo unayoitoa hiyo inafanya kazi, watu wanafunguliwa, watu wanakombolewa, watu wanampokea Yesu kwa njia ya channel hii, na watu wanabadilishwa maisha yao kwa njia ya channel hii. Kwa njia ya fedha yako inasababisha watu waokolewe. Kwa hiyo usiache kuhubiri pamoja nami. Unapotoa hiyo sadaka yako, maana yake unahubiri pamoja nami. Nikutakie neema sasa tunapoenda katika kusoma neno hili katika siku ya leo. Funika macho yako tupate kuomba tunapoenda katika somo la siku ya leo, na ni zuri kweli kweli, litakufungua. Funika macho tuombe. Nikushukuru Yesu kwa neema yako hii. Umenipa neema ya kusema na msikilizaji. Tufundishe sisi wote, mimi na msikilizaji wangu. Nitumie kama chombo chako, tufungue katika neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, unaendelea kufuatilia katika siku ya leo somo langu ambalo ninahitaji kukufundisha katika siku ya leo, ambalo Kristo amenipa neema nilizungumze. Nimelipa kichwa cha somo kinasema nguvu ya shetani ndani ya watumishi wake. Nguvu ya shetani ndani ya watumishi wake. Rafiki yangu, nataka nikwambie, nimeendelea kufunua, nimeendelea kuzungumza mambo yaliyojificha. Sikiliza, shetani ameendelea kutengeneza uadui wa Mungu na mwanadamu. Mwanadamu na Mungu ameendelea kutengeneza shetani uadui kati yao kwa njia ya siri sana, kwa njia ya ulaghai sana. Shetani ameinua kila aina ya ajenda ili kuhakikisha wewe unapotea. Lakini kwa jina la Yesu tupo watumishi. Utakapoisikia sauti ya Bwana hii, utoweza kupotea, utaokolewa. Katika neno lake Ufunuo, twende nami sasa katika mstari Ufunuo 13 na ule mstari wa 13 ndio msingi wetu wa somo la siku ya leo. Ufunuo 13 na ule mstari wa 13, maandiko yanasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Ninarudia, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama, katika ile sanamu ya mnyama ili ile sanamu ya mnyama iongee. Sikiliza, maandiko matakatifu yanaeleza, naye afanya ishara kubwa hata moto ushuke kutoka wapi? Mbinguni. Biblia inatabiri katika Ufunuo 13. Ufunuo 13 inamzungumzia mnyama ambaye ndio utawala ambao tulionao huu. Na huo utawala ambao unauzungumzia bibi Ufunuo au Ufunuo inazungumzia utawala ambao tulionao sasa, sio utawala ambao tujaufikia, ni utawala ambao ulitabiriwa na ndio tulionao. Utawala huu ni wa zama za giza. Utawala huu ni wa shetani kujiinua na kudanganya watu katika nyakati zilizo nazo. Sasa umetabiriwa toka miaka 2000 iliyopita. Yesu anatabiri katika Ufunuo. Katika Ufunuo huu inazungumza kwamba katika nyakati ya utawala wake huu ambao tulionao, ambao tunaabudu leo, ambao tunazungumza sasa hivi, miaka hii 2022, 23 na 24 na kuendelea mpaka mwisho wa kipindi cha kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili hapa duniani, na ndipo mambo haya yatakoma na yeye ndiye atakayekomesha. Huu nabii unahusika katika majira tulionayo kwamba anasema atafanya ishara kubwa. Sikiliza, narudia, shetani katika utawala wake, huyu yule mnyama ambaye ndiyo shetani na utawala wake, yeye shetani ndiyo muhimili mkuu wa kufanya hizi ishara kupitia kwa maajenti wake, kupitia kwa watumishi wake, kupitia kwa maskofu wake, kupitia kwa wachungaji wake, kupitia kwa mawakala wake, kupitia kwa mitume wake, kupitia kwa watu mbalimbali ambao atawavika vazi la Kikristo ama vazi la kitumishi. Sikiliza, Biblia inaeleza katika utabiri wa Ufunuo 13 na mstari wa 13, naye atafanya ishara kubwa, tena ataonyesha hata kushusha moto kutoka mbinguni. Sikiliza, kuna ishara nyingi ambazo shetani atachukua nguvu zake, ataziingiza kwa watumishi wake, ataziingiza kwa manabii wake, ataziingiza kwa mitume wake, ataziingiza kwa maskofu wake, ataziingiza kwa wainjilisti wake, ataziingiza kwa wachungaji wake ambao amewachagua. Sikiliza, huu muda tulionao ni muda wa kudanganyika, ni muda wa kudanganywa, ni muda wa kusimama katika neno la Bwana. Sikiliza, miujiza sio ishara ya kwamba hapo kuna Mungu. Ninazidi kusisitiza sana hili jambo, watu wapate kuelewa, maana ndio silaha kubwa ambayo shetani anaitumia. Sikilizeni wapendwa, ya kwamba muda huu ulitabiriwa ya kwamba ndiyo shetani atainua hasira yake kubwa, akijua wakati wake ni mchache tu. Sikiliza, hasira alionayo muda huu wa mwisho, ameshaona muda wake ni mchache, ameshaona kwamba watu wengi bado hajawakamata. Kwa hiyo anafanya kazi ya mwisho, kazi ya juhudi, ili aondoke na maelfu duniani. Sikiliza nikwambie, na silaha anayoitumia ni kufanya ishara, Ni kufanya miujiza, ni kufanya mambo ya mlipuko wa miujiza. Wapi? Kwenye mikutano miujiza, kwenye makanisa miujiza, kwenye mikusanyiko miujiza, sehemu mbalimbali wanapotaja jina la Yesu kwa kivuli cha Yesu, lakini sio Yesu, atahusika shetani. Katika Ufunuo 13 inatahadharisha ya kwamba enyi watu wa dunia ya mwisho, enyi watu wa nyakati za leo, nami nasimama kwenu kuambia kama neno linavyosema ya kwamba shetani muda huu anafanya ishara na maajabu, anafanya miujiza na maajabu. Sikilizeni, kuongezeka kwa makanisa sio ishara ya kwamba wokovu umefika, sio ishara ya kwamba wote wanafundisha kweli ya Bwana, sio ishara ya kwamba kote wanafundisha katika kweli ya Biblia, na sio ishara ya kwamba watu wote wanapona kwa njia ya jina la Yesu, na sio ishara ya kwamba hapo panapotendeka miujiza ya kwamba kunahusika nguvu ya Mungu. Nazidi kuzungumza sana, kurudia na kurudia. Yapo mambo mengi ambayo sijaanza kuyazungumza, nitaendelea kuyazungumza. Endelea kufuatilia katika channel hii. Sikiliza, uragai anayofanya ni miujiza. Watu wengi, nikizungumzia pale Nigeria, kuna watumishi wengi shetani amepandikiza, na pale Nigeria kuna kitovu kikubwa, kitovu kikubwa sana cha mawakala wa shetani ambao wamevaa vazi la kinabii, wamevaa vazi la kitume, wamevaa vazi la kichungaji, maprofet pale Nigeria ni hatari. Na kila nchi, sikiliza nikwambie, kila nchi ameinua manabii wake, kila nchi ametandaza manabii wake, kila taifa amechukua watu akawateua na akawapatia nguvu. Nisikilize, na kazi anayoifanya anawaingizia nguvu, uwezo, mamlaka na ufanisi mzuri na mvuto mkubwa, ili wanaposimama wavutie, ili wanaposimama waonekane kwamba ni wana wa nuru, ili wanaposimama waonekane kwamba ni watumishi. Natoa tahadhari watu walioko pale Nigeria, mnapoona miujiza pale kwa Bushiri, sikiliza, bado nazungumza ya kwamba bado huyo sio nabii wa Bwana, sio nabii wa Bwana kwa mujibu wa Biblia. Sina muda wa kuelezea, lakini nataka nikutahadharishie hapo. Lakini pia nimetoa tahadhari sana hapa Tanzania ya kwamba kuweni makini sana hii miujiza inayofanyika kwa Mwamposa. Nimezungumza sana hiyo swali. Hiyo sio ishara ya kwamba hapo kuna Mungu. Hiyo sio ishara. Hiyo sio ishara ya kukuaminisha kwamba kwa Mwamposa kunafanya miujiza ya Mungu. Sio ishara. Sio ishara hiyo miujiza, sio kwamba hapo ndipo kuna Mungu kinachotendeka. Natoa tahadhari, nimezungumza sana, wapo manabii wengi. Aya, nazungumzia pale kwa huyu mzee anaitwa Jodevi, nabii mkuu. Nataka nizungumze udanganyifu ambao shetani anautumia katika nyakati za leo ni nyingi sana. Ameinua mawakala wake kwa njia nyingi. Ngoja nikueleze, ametumia hata kuwawezesha kwa njia ya pesa. Nimeona hapa kuna ziara zinafanyika, watu wanapokea misaada, watu wanapenda kule, kigezo ni kusaidiwa pesa. Sasa atawezaje shetani kukuteka? Atawezaje shetani kukuonyesha kwamba yeye ana nia njema na wewe? Atafanyaje? Adui anapotaka kukukamata ana njia nyingi sana, na hiyo ndio silaha kubwa shetani anayoifanya sasa hivi. Ninazungumza hapa Tanzania, kuna nabii ambaye anayezunguka yeye sasa hivi ana uwezo mkubwa wa kifedha. Nazungumza wazi, naomba mnielewe wa Tanzania na watu walioko Nigeria. Nazungumza wazi. Pesa, misaada, mali, kutoa misaada, Kugawa mamilioni isikutishe. Hicho sio kipimo cha kwamba huyo ni nabii wa Bwana ametumwa na Mungu. Uwe makini misaada inavyotoka, ya kwamba nabii anazunguka anatoa milioni 100.
Nitatoa sasa milioni mia moja.
Na tena anashirikiana kabisa, anasapotiana na serikali.
Hii naamini umetuletea amani.
Serikali. Unajua lengo ni nini? Lengo ni kufunika. Adui anachokifanya, anatumia nguvu kubwa, nguvu ya kisaikolojia, ushawishi mkubwa, ili apate kibali hata kwa mamlaka ya ngazi za juu, na anaonyesha kana kwamba yuko pamoja na serikali ya mataifa, anaonekana naunga mkono wa nini ajenda za serikali ama wito wa serikali kwamba kuweza kutoa misaada ama kushiriki katika jamii ya Kitanzania inayozunguka. Shetani atafanya udanganyifu wa kila namna. Sikiliza, anasema ya kwamba naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Sikiliza, atafanya ishara ili kuwakosesha watu wasiuone uzima wa milele. Atafanya ishara nini? Kwa lugha nyingine, atatoa misaada. Yaani ukija kuangalia hautamuelewa. Atakuja kwa kukupa msaada, atakupa support, atakuja kukupa msaada wa kila namna. Ninarudia tena, usihangaike na huo msaada, usibabaike na huo msaada. Ninajaribu kusema na wewe, usibabaike na huo msaada, usitishiwe na kutolewa magari. Nazungumza na watu hapa ambao Tanzania hapa sasa hivi kuna mlipuko wa manabii ambao wanatoa misaada kwa lengo la kukukokota. Usidanganyike kwa misaada. Kutoa misaada hiyo sio ishara ya kwamba huyo ametumwa na Bwana. Shetani nyakati hizi atafanya ushawishi, atafanya udanganyifu ili kusudi watu waone ya kwamba ametumwa na Bwana, ana moyo wa kimungu, ana moyo wa kitakatifu, ana moyo wa kinabii, lakini atatumia fedha, kwa maana yeye shetani amekabidhiwa nguvu ya kumiliki fedha za dunia. Kwa hiyo atatumia kulagaia watu, na watu kwa sababu wana shida, atatumia ishara hizo. Tanzania inaliona wimbi la kuanguka kupitia misaada, kupitia manabii, na wanatumia sana pesa zao kupitia manabii, pesa ambazo wamepewa na shetani. Pesa hizo, na nitazungumza hapa mwishoni, pesa hizo unapozishika zina mabara, mabara. Kuwa makini sana. Hiyo misaada shetani hakupi bure, shetani haitoi bure. Nimeona shetani na maajenti wake anawatumia manabii na mitume, anawatumia ili kusudi tu walaghai watu. Ndio maana shetani na Yesu anasema naye atafanya ishara, ishara, miujiza. Ina maana ishara za matendo ya kimungu. Kama ni kutoa, atatoa. Kama ni kubariki watu, atabariki watu. Kama ni miujiza, atafanya miujiza. Anasema hata moto kushuka kutoka mbinguni. Na leo kuna miujiza inafanyika, watu wanapona ukimwi, na hizo ni ajenda za shetani. Atajidhihirisha huu muda, na watu wengi watadanganyika, kama unavyoona sasa hivi mamia na maelfu wamedanganyika. Rafiki yangu, nataka nikwambie, Yesu ameshatupa tahadhari. Miujiza inayofanyika pale Nigeria isikutishe. Shetani ndiyo silaha yake kubwa anayoifanya huu muda, isikutishe. Ninazungumza na watu walioko Kongo pale, manabii wanaoibuka, miujiza inayofanyika pale Kongo kwa mitume na manabii isikutishe, isikutishe tena. Ogopa hiyo ishara ya miujiza, ndiyo muda wake, ndiyo muda wake.
Watu wana shida, wengine wameambiwa nyanyueni simu zenu. Watu wazima na akili zao wamenyanyua simu zao, wanasema ombea simu utaona hela zinaingia. Angalia watu wamechanganyikiwa. Ninazungumza na watu wanaosafiri kwenda mbinguni. Miujiza sio ishara ya kwamba kuna Mungu. Ogopa kitu kinaitwa muujiza kwenye muda huu, na Mungu kwenye huu muda hatatumia sana miujiza kujidhihirisha. Nakupa siri, kwenye huu muda tulionao, ukiona kuna mahala kuna miujiza sana inafanyika, kuwa makini na kutahadharisha. Sio kwamba kwa Mungu hakuna miujiza, ipo miujiza. Najaribu kutahadharisha hapa, maana ndio watu wengi wameharibikiwa hapo na watu wengi wamekokotwa hapo, na mtu akishatendewa huo muujiza fake bandia, halafu hapo hapo huwezi kumwambia kitu, na anatumia lile andiko, nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Na kutahadharisha rafiki yangu, Yesu anapaza sauti kupitia chaneli hii ya kwamba waambie watu miujiza sio sababu. Tanzania hapa sasa hivi anafanya manabii wanazunguka kugawa pesa, wanazunguka kugawa pesa, lakini wanazunguka hapa Tanzania kuna maajenti wengine wanawakanyagisha tu watu mafuta, wengine wanatumia nywele, wengine wanafanya. Kuna miujiza inafanyika na watu wanasimama mbele wanashuhudia mamia na mamia. Isiwe sababu hiyo ukapotea. Kuwa makini na miujiza inayotendeka sasa hivi. Miujiza unayoiona hiyo huko Nigeria, watu wanashuhudia. Kuwa makini, na hiyo ndio silaha ya kuwadanganya watu katika nyakati za mwisho. Kumbuka nimekusomea ili andiko uwe makini, naye atafanya ishara, na ndio wanazozifanya sasa hivi. Unaona maajabu yanayofanyika, unaona miujiza inayotendeka, na unaona inavyowavuta watu. Tazama kila sehemu ambapo nimekutajia hapa kupitia hizo ishara, angalia walivyokusanyika mamia na maelfu katikati ya makanisa hayo, mamia na maelfu. Sio nini unafikiri wamekusanyika kwa sababu gani? Wamekusanyika kwa sababu ya miujiza. Kuwa makini kila unapoona kuna ishara na miujiza, na wanapokuambia hapa kuna matendo ya miujiza na maajabu, sio kwa muda huu. Kama muda huu unaangalia sana miujiza, huu muda natahadharisha na Wakristo wa leo, kama muda huu unatazama sana miujiza ndio ujue kuna Mungu hapo, kuwa makini, sio muda huu. Bora ingelikuwa kipindi hicho. Huu muda ambao ndio silaha shetani anayoitumia. Tumesoma Ufunuo 13:13. Silaha kubwa anayoitumia muda huu makanisani, silaha kubwa anayoitumia duniani hapa kuwadanganya watu duniani hapa, wale watu wa Amerika, wale walioko Kongo, wale walioko South Africa, sikilizeni, silaha kubwa anayoitumia shetani ni miujiza muda huu. Usidanganyike sura yako na akili yako na neno lako ukafata kwa njia ya kutazama miujiza. Chunga sana kupotea. Usipotee kwa sababu ya miujiza. Usipotee kwa sababu hapo eti umeondoka kwenye kanisa lako kwa sababu hakuna miujiza. Usiondoke sehemu ambapo unaona kwamba hawaanguki. Kuanguka sio ishara ya kwamba hapo hakuna Mungu. Na kutahadharisha ya kwamba huu muda sio wa kuangalia hapa, mbona hawaanguki, mbona hawaneni kwa lugha, mbona hawafanyi hivi. Kuwa makini, huu muda ni wa hatari. Soma ishara, soma maandiko vizuri. Na haya mambo watu hawayasomi na hawayafundishi, naye atafanya ishara kubwa na miujiza, na ndiyo silaha anayotumia. Rafiki yangu, ninatamani upate kuokolewa. Mimi nimesema na wewe, nimekufundisha, nimekufunulia, nikutakie tu neema. Uchague njia ya kulichunguza neno, ya kuliishi neno, usipepetwe, usiyumbeyumbe na wote ambao anasema kwamba, ngoja nikumalizie na hili andiko. Anasema hivi, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono. Anasema naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, ili ile sanamu ya mnyama iongee na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama Wauawe, naye awafanye wote wadogo wakubwa. Yaani sikiliza nikwambie, zile ishara ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinakudanganya. Zile ishara ni kwa ajili ya kuzungumza kwako kudanganya. Na atawafanya wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, watamsujudu. Tanzania hapa sasa hivi kuna waimbaji wa nyimbo za Injili wanaenda kumsujudia nabii, wanaenda kumsujudia. Nimeona kuna mwimbaji mmoja nilikuwa namfuatilia kipindi cha nyuma, ni mwimbaji mkongwe, kaenda kupiga magoti kwa nabii. Ni hatari sana ambayo unayoifanya, ni hatari kubwa. Simama katika Bwana, simama kwenye haya majira, simama, usidanganyike. Naye afanye ishara ili awakoseshe. Angalia usije ukakoseshwa. Ninarudia rudia pale pale. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakualika tena, usiache kusapoti huduma hii kupitia namba hizo unazoziona. Usiache kusapoti huduma hii, sapoti huduma hii, maana Kristo anakuja. Tunahitaji kuipiga parapanda hii, tuipige mbiu, watu waendelee kusikia Injili. Wenye kuchagua watachagua, wenye kukataa watakataa, wenye kuokolewa wataokolewa. Kazi yetu ni kuifanya kazi yake. Na mimi nimejitoa kulaumiwa, nimejitoa kutukanwa, nimejitoa kusemwa kivyovyote. Ninajua injili ninayoifanya haikubaliki kwenye masikio ya watu wengi leo. Ninalijua hilo. Usifikiri kwamba sijui. Najua. Najua kama nina vita, mishale ninayoipata ni mingi na ninayo, siwezi kukueleza hapo. Lakini nataka nikwambie, tutasimama, tutaipeleka injili hata kama kwa kuuawa, hata kama ni kwa kupigwa, hata kama kwa kutafutwa, kwa kuchinjwa, tutasema kweli mpaka pumzi yetu ya mwisho. Nikualike na wewe rafiki yangu, majira tuliyonayo ni haya, tuna muda mfupi sana. Changia huduma hii, endelea kuwezesha kuungana pamoja nami, hubiri pamoja nami. Hizo ndio namba zangu zilizoko hapo. Basi sasa tunapoenda kuomba, nikutakie neema kwa ajili ya kuzidi kumtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka tuombe sasa. Asante Mungu kwa neema yako hii. Umenitunza mimi na msikilizaji wangu. Tumeelewa neno lako. Umetufundisha juu ya nyakati zilizo nazo, ya kwamba kuna ishara na maajabu yatafanyika. Na umesema tuwe na tahadhari na miujiza inayofanyika sasa, ili tusije tukaingia katika mtego wa giza. Msaidie yule mama, msaidie yule kijana, msaidie yule binti ameweka nia ya kukutumikia wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunatamani majina yetu yaandike katika kitabu cha uzima. Msaidie yule mama ambaye yuko tayari kuishi kwa njia ya neno lako. Nimeomba nikiamini kwamba umesikia, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.